Jamaa wako utailize poa, lakini mimi naomba tu uje unione, niko hospitali gani?
Mm.
Meseji ananionyesha, oh, akapigwa kisu hivi na hivi, anataka nikamuone hospitali. Mimi nikamwambia sikiliza, nenda kamuone. Sasa hela zile 10,000 akija kuulizia, kaambia yule wewe saizi hana akili ya kuwaza hela pale alipo, si umenielewa? Yule yuko hospitali, yani alivyoumia yeye anafikiria tu na mapenzi, ndio maana bado tena nakulilia ukamuone. Wewe nenda kamuangalie, afu umsikilize mazingira yake anakuambia.
Mm.
Kweli siku ya kwanza akaniaga pale, basi poa bwana, mimi ngoja nikamuone. Katoka pale bibia akaenda zake hospitali kumuona Govinda. Mimi nipo zangu huku na mimi mgonjwa huku. Mimi nipo zangu tu pale nakula kula matunda yangu nini, huku na simu tunawasiliana. Bwana ndo naingia hospitali hapo. Yule bingwa kama kwenda pale kumuona, oh, mke wangu bwana, samahani sana. Ajali hii nilipata hapa, nimekabwa mitaa kule juu kule kwa yule jamaa wako alipokuwa anakaa. Anaanza kumhadisia, nilienda kule usiku, na mimi nia na mazumuni, mimi nilikuwa nisamehe sana mke wangu, ile siku ile nilikuwa nimekusubiri sana haupo, nimekwenda nyumbani haupo, nikajua ulikuwa kwa yule jamaa wako, na mimi nilikuwa na hasira zangu pale, lakini Mungu tu kanipunish.
Mm.
Nikapigwa mimi kisu, lakini la nilikuwa nataka nikamuumize yule jamaa wako. Mimi kwa naona baba mwisho wa siku tukose wote. Kwa nini usiachane naye yule jamaa wako kamkona? Na mimi bado nakupenda mke wangu. So yani bigi ile Govinda tena linalia tena kwa yule mzungu tena linamuomba samahani na nini na linamuelezea ilikuwaje na nini.
Govinda. Mm.
Niambie ukweli ulipata pata ajali vipi? Ndio ikabidi sasa amfungukie. Mimi nilikuwa nimekufuata wewe kule. Okay. Sasa hiyo sasa wewe kwa sasa kama unataka mimi na wewe turudiane, yule bwana achana naye. Mimi nishagombana naye na ndio maana nimerudi kwako. Mbona wewe kule unaendaga naambiwa mimi. Mimi kila sehemu naenda mimi wanangu lazima waniambie. Wewe bado upo naye yule. Sema poa, haya bwana. Basi ile poa, wewe endelea na jamaa wako baridi no sweat, ila kwangu urudi. Govinda yani nishakubali matokeo yani mimi yani mimi huku ni naye baridi na yeye kule yani awe anakuja yani.
Mm. Yaani liende likapige yaani kama spare tire yani.
Mimi niende kama spare tire. Bibi akamwambia mimi siwezi sitaki kutenda dhambi hiyo. Mimi mwenyewe kule niliteleza tu basi ndio hivyo nimegeuka ndoa yangu na nini. Mimi mbona ile sasa hivi basi nataka tu nifanye mpango nirudi nyumbani kwetu. Sababu naona hapa mwisho wa siku napata dhambi tu.
Mm.
Oh bwana usiondoke mke wangu, basi wewe inabidi sasa pale uanze kusimamia kule tena hamna mtu anayekuja kuchukua kodi wale hapa mnawadai hii wiki ya pili sasa hivi watu kule hawajaleta hela. Sio na wadai bado, yani kuna madereva karibuni wangapi anawadai hela zao kule. Sinajua maana walikuwa na kawaida ikishafika jioni anakaa na dereva mmoja baada ya mmoja anachukua hesabu kila jioni ndio anarudi nyumbani kwao.
Mm. Mm.
Sasa watu wiki ya pili ile pale hawajapeleka hesabu na magari wanao wao. Sasa wewe unaenda basi kafuatilie kule hela mke wangu. Aliporudi sasa pale ndo ananiambia hivyo. Naambia sasa sikiliza, kafuatilie hiyo hela. Ukishafuatilia hiyo hapo hela hapo utajua utafanya mazingira gani kama hivi si tujichenge. Kweli bibi akatoka pale akaenda hadi benki. Kwenda benki pale akampigia kwanza simu yule bingwa. Bwana gari ipo wapi? Akamwambia bwana da gari iko polisi. Mimi nilipopelekwa hospitali gari ilienda polisi na nikaandikiwa sijui PS3 ya kwenda kutibiwa hapa. Gari ilibaki kule kule ilibebwa na breakdown. Sasa kwa sababu pale na kadi yako, nenda tu kule nyumbani kachukua kadi yako ile pale, ukitoa tu utapewa gari ile pale utembelee. Kwa hiyo bibi ikabidi atoke pale akamuelekeza kituo gani, akaenda akachukua ile gari kule fresh by order tu, gari akawa anapigia misele yake yes. Akawa sasa asubuhi anaenda kule anawadai sasa wale, akawahesabia toka ile siku ule bingwa alopata ajali, siku ambazo hawajatoa hela. Yule akampa listi la madereva wake wote na gari zake zote, akampa gari hii, gari hii inaenda wapi, hii inaenda wapi. Kwa mama akamwambia na akamwambia na wote ni wapo kuna na group lao hapo. Wote nawaambia jioni mkutane hapo. Wakugee mzigo wote wewe. Basi bibi jioni akawa kaenda pale kukusanya mauzo. Kweli kakusanya mauzo siku ya kwanza. Nikamwambia mauzo haya mpelekee. Mpelekee, usilete tamaa wala nini, wewe mpelekee yote. Muulize nikaweke wapi.
Yaani huyo tutamkanyaga sema kitu kidogo kidogo, tusiwe na haraka naye. Nyingi sio hizo. Yaani tutamkanyaga za kwa pamoja nyingi, tusiwe na haraka naye.
Mm. Mm.
Mrudishie kwanza hizo. Kweli kazikusanya zile za siku ile ya kwanza pap, kazirudisha kule.
Mm.
Zilikuwa kama 75,000 hivi. Wewe ana gari ile choko yule.
75,000.
Afikira gari moja bukubuku. Yaani pale kuna vidadala kama 70 hivi. Nduna nduna kweli, si unajua zile doni. Unajua manduna, mtu ana daladala zile karibuni 70, mwingine ana mpaka 100 daladala.
Mm.
Barabara hii njia haba Gongo la Mboto anazo 7, 10 au 15. Njia ya Temeke sijui anazo 20. Huku sijui anazo ngapi. Si unajua zile huku yani kila njia ana gari zake.
Anazo.
Si unajua zile.
Mm. Mm.
Kwa siku ya kwanza ile kazikusanya kama 75,000 lendi, si unajua. Mimi nikamwambia hapo 75 hela kwa mfano.
Mm. Mm.
Muulize mkakuwekea wapi? Inawezekana ni yule alivyomuuliza, oh baby hapo nenda asubuhi ukifika nenda nao kwenye Capitec, kanitumie kwenye benki yangu ya Capitec. Akaunti ile ile poa. Asubuhi bibi akatoka na zile hela kweli kapitia Capitec pale benki, katia mpunga ule. Message ikaingia kule. Ah, umeiona mke wangu basi nani tatizo unajua zile. Ah, basi poa, mimi naenda zangu kupumzika kidogo nyumbani. Anarudi huko kwangu sasa.
Mm.
Ananielezea imekuwa hivi, imekuwa hivi, bado uko hospitali, sema anaendelea vizuri na nini. Atagewa likizo, atagewa ruksa kutoka. Nadhani siku kama chache zijazo. Basi ikawa sasa asubuhi anatoka anaenda kule lenkini hapo town pale taxi lenki pale. Anawapangia wengine ambao hawajatoa ile siku ile jioni, kwa sababu mwingine unafika ule muda wa jioni, yeye bado yupo labda huku, hajafika huku. Kwa hiyo inabidi hata alale nayo afu ataileta asubuhi. Kwa asubuhi sometimes ananiambia ambayo hawajaleta wote, asubuhi ukifika naiacha dukani pale, mimi nitaipitia asubuhi. Kwa asubuhi anapitia na zingine pale ambazo hawajaleta leta, anakusanya anapeleka mzigo benki. Akawa kamkusanyia pale anampelekea benki. Akitoka kule anakuja kwangu. Mimi pale kidogo sasa maisha kidogo yakawa yamebadilika. Yule mwanangu Uche kule naye imechukua kama siku 4 hivi, ya tano ndo anakuja kumwaga. Si unajua zile.
Mm. Kutolewa.
Anakuja kumwaga ndo kutolewa.
Mm.
Akatolewa sasa Uche akaja pale. Uche siku hiyo anakuja pale anashangaa, anakuta dude limepaki nje, formatic la pinki limepaki nje pale.
Mm.
Bibi nikamwambia hilo hapo la mamako hilo, unajua zile mama kaja nalo hilo. Karudi, kaja nalo karudi kwa baba nini kwa bibi, nikamwambia yeye karudi huko. Nyama ilikuwa ngumu kidogo, imebidi tumrudishe kimchongo kwanza huko kidogo ili maisha kidogo yawe mepesi. Unaona kidogo hapo sasa hivi alhamdulillah hatuuzi nini wala nini, lakini maisha yanaenda, si unajua zile. Hatuuzi dawa, hatuuzi nini, lakini maisha yetu yanaenda, na wala hatuibi, hatufanye nini, si unajua zile.
Kwa hiyo ile simu ya jamaa bado ile.
Simu bado, mimi bado sijakaa vizuri bado hapo. Mimi yule kule nishampangia yani, kwa sababu si Suluhu kakataa kurudisha kisuluhu na hela tunayo, kakataa.
Mm.
Kwa hiyo yule pale mzee kakataa, mimi nasubiri tu nilikave vizuri yani, nikishakuwa niko poa, yani kule ninalofuata ni noma tena. Kwa mimi bado hapo tunaenda wiki ya pili sawa, na mimi bado natumia dawa zangu sababu unajua leo nilikuwa niko vibaya.
Mm.
Mimi kuna natumia dawa bado sijafuata. Yule bingwa naye ananisumbua, bwana mimi nataka simu yangu ile ile bwana. Japokuwa laini ndio nishazipata lakini mimi nataka simu yangu. Nikamwambia brother wewe tulia tuache mapepe yani. Sio kisa umeona gari na nini hapo ndio unataka ulipe ununuliwe mpya kama hivi. Mpya 35,000 rendi, sio poa. Mbala kibabe. Sio unanielewa zile, na ndio maana akaunta jipya.
Mm.
Na yule mtoto ndio maana yeye kaita tamaa kwa sababu anajua ile pale simu ya bei, si unajua zile kama iPhone 4, kama iPhone 15 15, si unajua.
Mm. Mm.
Yani si unajua zile simu ambazo zimesimama. Sana yeye akafikiria hapa simu nikisema nirudishe hapa afu simu mtu niuzie kitamaa tamaa tu hapa. Mimi sirudishi. Kwa katika advantage ile pale. Sasa mimi nikawa nimempangia yani popote alipoipeleka kitakachofuata pale ni noma. Sijui umenisoma vizuri.
Sawa, turudi kwenye lengo letu pale.
Mimi sasa hapo nasubiri nilikawe vizuri. Mama asubuhi anatoka anaenda kule kwa yule nduna, anaweka mazingira sawa na nini, yani ile anaenda kumvisit jioni ile saa 10 anaenda namuona kule. Basi yeye nduna inaona ile Bayuda. Kumbe kulala kule halali kule nyumbani, anamwaga hapa anaenda nyumbani halali kule, analala huko. Nduna akagewa ruksa sasa kule hospitali. Kaka kama wiki mbili kagewa ruksa. Akamwaga akarudi zake mtaani. Kurudi mtaani kule, sasa bibi pale sasa akawa anashindwa kujigawa.
Sio kujigawa, aje kulala huku, huku anataka aje kulala huku, kule hataki kwenda kulala kule. Unaona bwana, alikuwa anamwombea tu huyu aendelee kuwepo tu hospitali vile vile tu basi. Sasa ndo kashatoka. Sasa ndo ananiambia basi kwa hivi tumpige sisi hapa, afu tujichenge kabisa sasa, maana kashatoka. Nikamwambia poa, sasa hapo tutamtafutia time mingi afu tunamkanyaga, sisi tunajichenga, poa. Kila tukimtafutia sasa time mingi, yani ile kibunda tumpigie hela nyingi, si unajua zile hata kuanzia laki, 200,000 hivi tumkanyage nini, au siku tukatoe kwenye akaunti yake ile tujichenge, si unajua zile. Kila tukimjaza kwenye timing hataki kukaa, si unajua zile. Sasa alipotoka tena akawa yeye mwenyewe ndo anaenda kufuata hela zake kule, asubuhi anapeleka benki, afu ndo anaenda maskani. Ndo anaenda maskani. Akawa sasa anajiiba. Bwana da, mimi natoka bwana, naenda kuspendi kidogo. Labda naenda kuspendi wapi labda maeneo ya Free State. Tarudi kesho. Yaani anajiagia safari kiasi kwamba yule ndo akubali akatai, yeye ndo anaenda, ndo kashalazimisha. Anatia gari yake full tank, anaambia mimi kanisubiri sehemu fulani nakupitia. Basi kusi pale kipande cha pale tena hivyo tunatoka na mwaga mwanangu Uche, si tunaenda zetu kidogo nje ya mji. Tunaenda Free State kutembea, si tuna gari tena, si unajua zi. Nimekaa kushoto sometime mimi nikakulia naendesha, tunaenda zetu Free State, tunaenda kutumia. Nje ya mji kama hivi tutoke hapo tuanze tu Moro, tuanze tu Dodoma, si unajua zi, tuanze tu Arusha, hiyo tunapiga mkoa na kwa mkoa tunaenda kutembea, tukifika tunafikia hoteli.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tukaenda mwanangu, tukafika sehemu moja, tuka Free State pale, tukawa tumetulia hoteli. Tunakula kula zetu bata na nini huku tunawasiliana mwanangu Uche. Uche tena tunamtumia hela tu hapo. Vipi hapo nyumbani mchoe nini mazingira? Hiyo tunamrushia, si unajua zile. Maana tuzingatie address yetu isipotee hapo hapo ndo kwetu tunapojipigilia hapo Sandram. Mwanetu kumbuka mwenye goli yuko jela, Biko yule mwenye goli pale Sandram, yuko jela yule, kaja kachukua na muziki yuko zake jela.
Mm. Sandrama. Mm.
Kwa pale ule mjengo wote pale akatuachia sisi. Basi. Sasa mimi pale nikawa nimemwacha mwanangu wote, huku na mwenyewe nalikava kava vizuri na nini. Tambua sasa pale chini unaona pale ile bomba ya yule nduna nimeipigilia kuna ile jengo sema chini kuna nimetakataka kule. Bomba ya nduna ile ndio iko kule. Sasa nduna alivyotoka huku likaenda kuwapa machizi wake wale wanaoshaosha magari nini da bwana mimi unaona donda hii hapa da hapa bwana nimekaa bwana watoto wa kule juu hivyo bwana na ile bomba yangu imepotelea kule kule. Jamani ile bomba inaitafuta, katangaza donge kwa wale machafuchafu wa mateja mateja jamani. Oh nyinyi mnavuta vuta madawa dawa yenu mkimuona mtoto bwana ana bomba hivi aina hii namba hii hiyo bomba yangu hiyo. Mnayote atakayeniona naye kuna hela mimi nitatoa donge hapa hata shilingi 20 20,000 hadi mimi nitatoa. Nataka bomba yangu hii kuna mtu atakayemuona nayo. Kosa mateja akawagea mateja wengi hela pale, yani wamtafutie bomba yake na wampelelezee na watu gani waliomkaba pale.
Mkaba. Mm.
Basi sasa unajua tena mteja akiwa anafuatiliaga kitu ashindwi.
Mm.
Watu wamfuatilia fuatilia mpaka ikaja kujulikana wana watoto waliomkaba ni watoto kule Kachaini chini.
Mm.
Sema walienda kukaba tu kule juu hivyo tu ni by mistake tu, lakini sio mita yao kule.
Mm.
Basi wamekuja wamejua vipi siku hizo sasa watoto katika kuvuta vuta na nini, katika kuvuta vuta, mtoto mmoja akamwona mbongo mmoja ana tambo kama lile lile alilolipotezaga yule nduna, sijui umenielewa.
Mm.
Bwana wewe ulinunua wapi? Alafu mbona ile tambo kama tambo la mwanetu la yule bingwa nduna yule. Umeona bwana, si unajua mtu chake bwana, mtu cha kwake anakijua. Sasa kama hivi Babu Seif, mimi simu yako sinaijua, afu leo ipotee, afu nije kuikutana nao hata mtu yote, lazima sitakuwa naikumbuka, mbona simu kama Babu Seif hii. Nije nione sehemu mtu anayo na kwa naijua hii hapa simu ya kicha wangu hii hapa. Sasa kuna dereva mmoja yule mteja akaenda kamstua dereva mmoja wa daladala ambao wa daladala za ule nduna. Bwana kuna janki mmoja anauza uza madawa kule chini kule, mitaa ya Fox kule, ana simu kama ile ile yako. Afu kwa appearance ya yule dogo hana uwezo wa kumiliki simu ile, si unajua zi. Yaani kuna watu, kuna simu yani unaona kabisa huyu hawezi kumiliki simu kama hii. Si unajua zi. Kuna appearance ya mtu kumwangalia na hii simu afanani nayo, si unajua zi. Sasa yule mtoto alikuwa afanani na ile simu, si unajua zi.
Mm. Haendani nayo.
Aendani nayo yani ile simu ni expensive, ile simu ya juu 21,000, si unajua zi, kama Galaxy S20 Ultra au S22 Ultra.
Mm.
Sio unaipata Samsung hapo. Sasa hii simu ya kibabe kwa South Africa hii hapo ni laki 25,000. Sasa mtu kama wewe laki 25,000 na mtu kama mimi kapuku labda niko vizuri ndio waga ile watu wananijuaga nikiwa nashikaga mimi simu mikali wanajua sasa hivi vyombo vimetulia. Kwa hiyo wanakuwaga washangai. Sasa wanione nipo kwenye mwani afu siku tu wananikuta namba kama lile, lazima wawe na question mark. Si unajua.